Kuwa na wewe hapa, tunaona mko msibani, poleni sana kwa msiba. Vipi hali ilikuwaje na kama una lolote kuzungumza kuhusu msiba huu leo?
Unajua msiba umetokea na mara nyingi ajali haina hodi, lakini kuna ajali nyingine ambayo zinaweza tunaweza tukaziepuka. Hii ajali ilitokea juzi kati ya mwendokasi na bodaboda saa 2 usiku. Kwa 100% mwenye makosa alikuwa ni bodaboda. Lakini tunapoingia katikati ya mji basi kuna matatizo mawili. Moja, madereva boda na mabasi waelewe kwamba ni kipande cha mita 500 pekee. Kwa hiyo wanatakiwa wasiwe wanaendesha kwa haraka. Saa nyingine watu wanashindwa kuelewa kwamba wanaposema mwendo kasi, basi wanafikiria hizi basi ni za kuendesha kwa mwendo kasi. Si sahihi kwamba hizi basi ziendeshwe kwa mwendo kasi. Mwendo kasi ina maana hizi mabasi hazisimami ovyo ovyo kama mabasi mengine. Kwa hiyo madereva naomba kwamba wawe wanaendesha hizi mabasi kwa polepole, lakini kwa upande mwingine wa serikali vile vile tunaomba kwamba ila waongeze traffic light ili mabasi yasiwe yanakimbia, au waweke bumps ambayo itafanya madereva wasiwe wanakimbiza mabasi. Hii ni barabara moja tu, laini moja ya BRT imeanza, kuna barabara 5 mpaka sasa hivi, labda kwa hesabu za juu juu karibu watu 200 wameshapoteza maisha kwenye hii barabara. Sasa nasema hii ni barabara moja, tukianza barabara 5 basi kila mwaka tutakuwa tunapoteza watu 1000 kutokana na mbio za hizi mabasi. Kwa hiyo naomba serikali iangalie upya na namna kuweza kunusuru maisha. Tunaelewa saa nyingine kweli ni makosa ya bodaboda, lakini sisi ni madereva vile vile. Kama tusingekuwa tunajali hiyo kwamba tuangalie kama ni makosa ya bodaboda basi tuende tukamgonge tu, basi tungekuwa tumeshaua watu 10,000 mpaka sasa hivi. Lakini madereva wengi kabisa ukikutana nao watakwambia wanapoona kwamba amepotea basi wanapiga breki na kumwacha ili aendelee na safari. Lakini boda BRT waelewe kwamba kama mtu kakosa au amefanya kosa, we huna hujapewa ruhusa kwenda kumuua au kumgonga. Unatakiwa mstaarabu, unaona, ujaribu kupunguza mwendo ili unusuru maisha. Saa nyingine tukiwa tunasafiri tumkanyaga hata mbwa barabarani, basi kwa saa nzima roho inauma kwamba tumemkanyaga. Sasa inakuwa kumkanyaga mbwa peke yake tunaona roho inapata shida, basi kwa binadamu kwamba tunamua, tunaangalia kwamba kweli huyu amekosa, lakini basi tu tunataka kumuumiza, si sawa sawa. Naomba madereva na hasa uongozi wa BRT wawakalishe madereva na waeleze kwamba maisha ya binadamu ni ghali, haiwezi kupotea hivi hivi. Kwa hiyo nirudia tu kwamba jana na vijana walikuwa wameamua kwenda kufunga barabara na kuweka kizuizi kwa masaa mawili matatu, ili labda hiyo ndio itasaidia serikali kuona umuhimu wa kuweza kuleta speed bump au kuongeza mataa za kuongoza magari. Lakini niliwaambia kwamba tusifanye hivyo kwa ajili tuna uwezo wa kuweza kufikisha salamu zetu kwa viongozi, na bahati nzuri tumeongea na viongozi, lakini walikuwa tayari wakaniambia, wewe unachoogopa nini? Sisi tutafungwa, tuko tayari. Mbona sehemu zingine nje ya mji watu wanafunga barabara, ndio serikali inakuja kuweka mabampu, kwani sisi sio binadamu? Lakini nasema kwamba tusije tukawaacha kuwasikia wananchi, baadaye wananchi wanakuja kuwa na jazba, alafu wakaleta vitu ambavyo saa nyingine inaweza isisaidie. Kwa hiyo naomba tu wizara husika kwamba waangalie ni mita 500 wala sio kilomita, kuanzia hapa Bibi Titi mpaka barabara Samora ni sehemu ndogo sana. Sasa madereva vile vile waelewe kwamba wanaweza wakontrol sehemu ndogo, itachukua dakika 2 zaidi wakiwa na. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.